Kutoka ukabaki mstari mmoja. Lakini kwa sababu anakuja mtu anakwambia tunafanyaje kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, unainamisha kichwa, unatoka na jawabu, unapiga hatua. Na kutaka jaribu kufikiri kwa kina ili utoke na jawabu katika kila sekta ya maisha yako, kwenye kila hatua ya maisha yako, ili uweze kuondokana na hatua moja uende hatua nyingine. Kubwa zaidi ni nidhamu na utulivu kwa kile unachokifanya katika safari yako ya maisha. Inawezekana na tumeweza, ndio maana tunaonesha tunachofanya. Nukta yangu ya pili inaungana na fanya unachojua na ujue unachokifanya. Unaweza ukakaa kwenye mtandao kama nilivyokaa mimi au popote pale kwenye TV, kwenye redio, ukafafanua kwa kina, mtu akaelewa na akaamini unajua. Anapokuja kwako anataka athibitishe kile ulichomwaminisha anajua. Kwa hiyo kusema unachojua ni hatua moja, lakini kuthibitisha unachofanya ni hatua madhubuti katika safari yako ya maisha. Inawezekana kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Nafahamu kuna wengi katika mitandao, katika vyombo vya habari wanasema wanachojua. Ni hatua moja, lazima watambue hilo. Ni hatua moja. Hatua madhubuti ni kumthibitishia au kuthibitisha unachosema, ni hatua nzuri zaidi katika safari ya maisha. Ushauri wangu, mapinduzi ya hatua A yanaleta tija ya kutosha katika safari ya maisha. Leo ni zaidi ya watu 8,000 9,000 wamepata tija ya kutosha baada ya kutumia 4A9, na ni zaidi ya watu hao. Wanakuja watu ni mazingira magumu mno, wameteseka mno kwa muda mrefu. Nilikuwa naongea na mama kutoka Tanga, katika watu wanaotoka na mstari mmoja leo. Ananiambia anakunywa dawa T.R.Msigwa, lakini bado naumwa. Presha inakuwa kubwa kila wakati, homa za mara kwa mara, changamoto ni nyingi, sifurahi. Inafikia ingelikuwa sio mtoto, nikimtizama mtoto ananifanya nisiwe na maamuzi magumu. Mtu anafikiria kutaka kuondoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwa sababu ya dawa anazoambiwa ni za kisayansi na ni bora zaidi kuzitumia, zinamuweka katika hatua ngumu sana. Na anaowasaidia watu ndio anaowindwa kuliko anaoumiza watu. Njia bora ni kutumia mali asili yetu. 4A9 inadhihirisha 4A9 inadhihirisha kuwa wizara husika maamuzi yaliyochukua hayakuwa ya bahati mbaya. Ndio maana wamezitambua, wamezisajili. Huwezi kusema bila kusema 4A9. Maana yake wanatakiwa Watanzania wajulishwe na Wanaafrika wajulishwe ili wachukue njia bora kutumia kitu kisichokuwa na madhara na wakaendelea na maisha yao pasipo changamoto yoyote ile. Na hilo ni 4A9. Kwa leo niishie hapa, lakini kesho ni siku nyingine.